Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, you're the number one online TV show. So guys, today I have the president with me. Juzi tumeona after ile kelele yake sijui ya kulala nje kidogo kidogo, kumbe alikuwa atutumia vibaya.
Hapana.
Afa kutulipa.
Kwa nini?
Si tuli hype show yako. Unajua ulitrend, ulikutrendisha hiyo moment, then all of a sudden unaenda Juba, unaenda Arusha.
Show gani?
Hebu tulipe matangazo. Unafaa utulipe. Ulitutumia vibaya.
Nyinyi nafaa mnilipe na wafightia. I'm fighting for you guys. I need to be paid.
Hapana. No.
I was willing to sleep outside parliament.
But you didn't sleep there.
Because they did what I wanted. They played me. If they didn't, ningekuwa hapo mpaka leo.
That's a lie. Eric haezi lala pale. But anyway, hiyo story imefika wapi?
Ah, sasa unajua nilichanuliwa na au ma deputy speaker kaniambia the moment wanaileta kwa floor, hiyo ni it's a standing order. Ikishatoka kwa floor lazima iende mpaka mwisho. Hawezi sasa iende basi president akatae kusign. Lakini sasa that was the most important part of play 75% Kenyan. Ni kuleta motion na ku open it on the floor. Venye Keja alisema we need to discuss, we need to approve the motion into a bill na isainiwe na president. So the easier part ndio imeanza, the hard part imepita.
But Eric, immediately after hiyo siku, I think it was hiyo siku bado jioni or the following day, ukapost clip mkiwa na Mammito, mlikuwa mna imitate president wa Tanzania.
Oh.
Watu walikuingilia sana, by the way.
Waliniingilia?
Eh, sasa nilipost hiyo video, nilikutumia vibaya.
Kwa nini? Niliona.
Nilipost hiyo video, watu walikuingilia sana, wakasema how comes unatetea play Kenya music but nyinyi it's like you are trying to promote Tanzanian culture.
No, I have a show. I have a show in Tanzania. Don't forget, yeah? I'm the only artist in Kenya who has shows everywhere, all over Africa, yeah? So if I have a show in Tanzania, I'm a creative, I'm a comedian. I have to, siwezi kuanza kufanya jokes za Uhuru Kenyatta. Hawatashikanisha. Ama jokes za Khaligraph, hawatashikanisha.
So you're doing that to attract the audience.
Yes, it was an advertisement for my show in Arusha. Yeah. Naenda Uganda on Wednesday. Kuna joke nafanya Museveni kesho, kuna joke nafanya ya Bebe Cool. Una get to get the attention of my audience. Hiyo ni creativity. But anyway, nani alifanya hiyo joke ya Mtanzania?
Wewe na Mammito.
And I'm a Kenyan. So, but that's still local content. It doesn't matter. My point is, support Kenyan means huyu Mkenya anaweza kuwa anafanya hata ngoma na Mnigeria. Ama anaweza kuwa anafanya ngoma ya ama act movie ya Kihindi, lakini Mkenya. So that becomes local content because it's being done by a local artist. Una get? But anyway, hiyo nilifanya ilikuwa ya kuattract my audience in Arusha and it worked.
Okay. Ukafika pale Tanzania. Eric, you know you have some... Mimi na Butita tuko na issue na wewe. Why do you always repeat your jokes?
I don't repeat my jokes. I'm going to Hiyo Infinix is an opener.
Kwanza hii ya Infinix, is it? Hey.
Kama uko na Infinix usinipige picha. Kama uko na Samsung piga picha. Tecno wewe ngoja. iPhone piga video. It's an opener. Nikaa kusema how are you ni ukiingia kwa stage.
Eri how are you ni?
Ukiingia kwa stage hiyo atasema ukiingia kwa stage you have to warm up your crowd and you always have, as a comedian you have 3 to 4 seconds ukiingia tu hivi ya kufanya watu kuchawachangamsha ndio wakuwe hapa. So that is an intro. It's a signature. Nika kusema "Hello guys, this is Mungai Eve."
Utasema hivi.
Yeah. Hatuwezi kusema "Eh, hivi unarudia hiyo opener sana unatubo." No, that's your signature. It's a signature. Na mtaisikia Dubai, mtaisikia India, mtaisikia, it's my signature. Nikiingia pale because I know the most used phones are Samsung, iPhone, Tecno na nini. Na kwa hiyo every crowd has a Tecno. Yeah, na every time nikiingia mi ni star. One thing I've noticed, nikiingia hivi kila mtu toa phone. Eric, kila mtu toa phone. So that's my immediate connect with my audience. Kuambia wewe mtu wa Tecno weka chini. Na siku hizi ni serious mpaka nikiona Infinix natuma security. Siwezi nichukua na sasa aje. Yeah?
Mtu hawezi kurecord na Infinix.
Na Samsung mnipatie deal. Yeah? Na iPhone. Nimeadvertise sana.
iPhone wewe hata utumiangi, unapewaje deal with something that you have never used? But Eric, there's still some people who feel like nowadays you're no longer funny.
I'm the funniest comedian in Africa. Let me tell you why. Yeah? Whenever I do comedy, I kill everybody. I kill the local comedians and the international comedians. So every time I'm not doing comedy, I'm pushing 75%. I know this is blood. It's in the blood. It's God given. Iko kwa bone marrow. Wezi nini? Mtu anaimba anaimba. Huwezi kusema siku hizi hauna voice. Ni gift. Eric Omondi is the funniest maaka on this continent. I know. I'm doing my show next month. I'm the only person who's done 2 hours, 2.5 hours, 10 times.
Hapo KICC. And you can't lose it. Ni kama we interviewing, it's a gift. You can't lose it. Hata ukuwe 50 bado utakuwa na interview ma president huko America. You can never. So hiyo nonsense ya kusema, and Kenyans are haters. And when I finish with the artists, I want to deal with Kenyans. Kenyans are very stupid haters. Wameanza kupiga Flaqo. I was watching Flaqo yesterday. Flaqo is funny. Kenyans don't like success, Eve. Wanapendi Eve sasa wakiendelea ati saizi uko na sijui Odibet na nini, wapendi Eve, lazima baki tu na ile ka mic kake ka nini, ka lapel. Ukianza kubuy gari na Trevor kupeleke Kileleshwa, unaishi Kileleshwa, umebuy gari, uko na mic na saizi uko na Odi, watakuchukia. So Eric Omondi is funny as shit and Kenyans know that. Nikifanya joke hata zingine sichekeshangi, 3000 comments, hata waongei, wako tu hivi. They know I'm funny. I'm very funny and I'm actually not funny now, I'm funnier. I get better with age. They should not confuse my leave or my break or my short recess to fight for this stupid idiotic artist wa Kenya for I'm not funny. Nikirudi tu hivi hiyo, ni natural. Mi naweza kuchekesha ukufe. Alafu pia I don't repeat my jokes as per se. Ka kuna joke nilifanya Kisii na hiyo joke sijaifanya Juba, nitaifanya Juba.
What do you do?
Nitaifanya Juba, una get? Actually what I'll do in Uganda on Wednesdays, for the first time I want to put the whole show on YouTube and on Instagram. Muone majokes mpya mpya, eh? Ndio mjue president ni ule ule tu. I'm busy. I'm carrying a whole industry, Eve, on my shoulders.
But ni wewe umejipea kazi.
Understand me? Nimejipea, sijakataa juu sasa watu wamelala. Si lazima uamshe. So I'm very busy. I'm doing a million things at the same time. So they should cut me some slack, yeah? But it will never, ever happen, ever that I'll stop being funny.
Okay. And what are you planning with our comedy industry? Okay. Well, kama wewe, at least you're getting to know, unaenda mahali, you're doing shows, but I don't remember the last time nimeona comedians wa Kenya having maybe a show, wanapiga kazi vizuri.
They will never, you will never see them past Kitengela ama Namanga. Watatoka Kenya until they come out of their comfort zones. Until our comedians stop doing the same redundant, repetitive things. People are very funny. Like Crazy Kennar is the funniest comedian I know, but he's doing the same shit every morning, every night. It's funny, but it's expected. Ni mboga na nyama na ugali. Mboga na nyama na ugali. Surprise us. Surprise us. Surprise us, Crazy Kennar. Yeah? Flaqo is one of the best. Nilikuwa namuongelesha juzi. Surprise, amka leo. That Eric Omondi is not funny. Wacha leo nikwambie, in comparison to Flaqo and Crazy Kennar. Those people are funnier than me, but I'm bigger than them. I have more shows than them. I am more recognized than them. You know why? Because I'm unpredictable. Eric Omondi akipost kitu kwa Instagram sasa hivi hujui ni nini mpaka uclick. Lakini Crazy Kennar akipost unajua ni ile room, ni ile mama, ama kama sema mama, ni the same thing ya comrade. So they are my brothers. I celebrate them. I wake up every day and I type. Ukienda kwa Instagram yangu utapata Crazy Kennar, nafuata na Mammito alafu na Flaqo. Yeah? Vile Mammito wananiangusha. Sijui ni nini ilifanyika. Ni mfunny sana. But the comedians must stop doing the same shit through and through. Yeah? You can predict Crazy Kennar atafanya nini. Itakuwa funny, sikatai. But see, when you do that, predictability cannot go longer than 6 months. After less than a year, watu watakutoka. Juu watakupita tu. So amka, Crazy Kennar is very funny. Fanya stand up. Challenge yourself. Amka, panda ndege, enda Tanzania. Tafuta watu huko wakina MC Pilipili, tell them I want to do a show. It's very cheap to do a show in Tanzania. Test waters, test waters. Una get? Enda Uganda. Yeah? Do something, do a movie, do a comedy movie. Mimi nimefanya Sarafina, nimefanya God Must Be Crazy. Get out of your comfort zone. Unaona? Hizi vitu za character ndio iliua, sitaki kumention names. Hizi vitu ya mtu anakuwa na character kama ule wa UG best yangu anaitwa nani? Ticha Mparire. Kama kitambo Jalango alikuwa na nguo yake ya green. So ukijiweka kwa hiyo cocoon, you cannot grow. So Kenyan comedians will never perform outside Kenya until the day that they do things outside of their comfort. Wajitume. Mimi nafanya, niko parliament, nimefanya Wife Material, niko Uganda, nimerudi nimefight na Ezekiel Mutua, niko na deal na BN, na deal. Don't be predictable, don't be boring. That results to boredom, yeah? So for as much as you're funny, for as much as nyama ni tamu, Huwezi kula breakfast nyama, lunch nyama, supper la nyama, but ni tamu, na get. So as long as they're funny, they need to surprise us. Hey, huyu ni Flaqo. Shit, muone kitu nini amefanya? Kai, nilienda show ya Crazy Kennar, akachapa stand up. Haikuwa funny sana lakini alijaribu.
Yeah. Okay, talking of BN, umetaja BN. They have a show now tumesonga. Turudi hapa.
Tumesema ni upepo.
Okay. Tunaogopa kubebwa na upepo.
Unabebwa. Unaona kuona ukienda.
Wewe. Hey, lakini siku hizi umeadd weight. Hey.
Unaanza kuunga, si ndio?
Umeanza lakini najua uta lose tu. Talking of BN, by the way, they have a show coming. Wanaenda Egypt very soon. I'm not sure it's which month.
I'm the one going to Egypt. But also going to Egypt.
You're going to Egypt.
Yes.
Uongo.
Haki ya Mungu. Wao wanaenda Europe.
Ah, Europe. Yeah, exactly. They're going to Europe.
There's nobody who's been to Egypt.
Apart from you.
Yeah, let me show you. Let me show you.
Sasa Eric anataka kushine.
Lazima ungesema Egypt.
Sasa nime confused.
Akina Bien wanaenda, akina Bien wangeenda. Let me tell you, me, I know the industry like the back of my hand. I have every information kama DCI because I'm the leader, I'm the owner of the industry.
Okay, they are going to Europe.
Europe.
Na umekuwa ukiwaingilia sana sijui.
That's why they're going to Europe if Mungai. Mungai Eve. Hawangeenda Egypt, Delvo angetoa ngoma Europe.
Europe.
Hawangeenda Europe, Delvin angetoa ngoma. It is the viboko that nimewachapa constantly. Yeah? It's called the Eric Omondi Untamed. Acha nikuonyeshe. So hawa watu hawangeenda, wangekuwa wamelala hapa nini Ngong Road. Hawangeenda viboko, watu wameamka.
So it's your effect.
It's called the Eric Omondi effect.
So unaenda Egypt kufanya nini?
So hebu soma kitu client anasema, anaitwa Mohamed.
Mohamed Egypt tumemsave hivyo.
Ehe, anasema.
Ati wewe ndio unafungua. Wapi? By the way, just for you to all know, there is never, eh? There's never been any other East African artist perform in Cairo. Wewe ndio unafungua, breaking virginity and also opening doors for others to come. So we are really trying to give our best.
Yes, so the show iko 27 May.
27th May. Wewe ndio unaenda Egypt.
Niko na show Germany, niko na show Egypt, niko na show South Korea. Ambia Flaqo, best yangu wewe, Otis, my favorite comedians. Amkeni bana.
But Flaqo always says that yeye hajajiaminia na stand-up comedy.
Break, break. You see, let me tell you my favorite comedians. Wale nawatambua kabisa. Number one ni Flaqo, number two, number one ni Kennar, number two ni Flaqo. And I'm their biggest fans. Nikiamka hivi, muomba kidogo alafu naenda kuona Crazy Kennar amefanya ujinga gani. Zinaweza. The only place wananiangusha ni there's nothing new. There's nothing new. Try push yourself. Njugush alifanya stand up. Na alikuwa anasema hivyo kitambo. Alikuwa anasemanga, "Hey, mi stand up siwezi." Mimi when I was growing up, I wanted to be Ridiculous, Churchill and Kajairo. Three of them. Kajairo alikuwa anafanya parody za ngoma. So nilikuwa niko hapo desa naangalia nasema, how can I be different? Nikasema nani walikuwa wanafanya slapstick. Hizi maskits, hizi kina wanafanya. Ridiculous walikuwa wanafanya hizo. Kajairo alikuwa anafanya parodies.
Parody.
Churchill alikuwa anafanya stand up. Me, I was initially a stand up comedian, but I trained myself. So unaona clip zangu za Tanzania venye zinaenda za huyo president, nikajitrain slapstick clips kama hizo za Kennar, nikajitrain kufanya parody, nilikuwa nazifanya sana na mimi hufanya stand up.
Yeah.
I trained myself, so I pushed myself from my comfort zone, which was stand up. Mi hufanya kitu Flaqo anafanya, so Flaqo anafanya kitu mi nafanya.
Yeah. So there's nothing like hawezi.
Ah, jitrain, jitrain.
Okay, tukimalizia Eric, ukaenda Tanzania after kupiga show, ukaamua wacha ufanyiwe interview. Yaani ile kitu ina trend hapa kwa mtandao ni Eric alisema ana turn 40, akasema hana bibi, hana mtoto. There are people who were saying Eric denied his baby with Jacque Maribe. Unajua kila mtu huelewa kitu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, yeah.
Hebu tuambie about your story.
I think kila mtu alielewa tofauti. My point was I'm turning 40 on the 9th of March. Na ukipanda hapa kwangu hakuna bibi. Bibi is a wife, as in marriage, you know what I mean? Na pia utapata watoi hapo. Unaget? So I need that this year. Nataka watoi wawili. So mniombee sana. Madem. I don't know how I achieve to have two kids in one year.
Mbona unashindanga ukiinsist madem utapata maboy hadi uchoke?
Juu familia yetu si ni maboy. Familia yetu si ni maboy.
Okay.
Siku tu na dem mmoja, Irene Omondi, sister yangu. Everyone else is a boy.
So you are saying una watoto unaishi na wao, si ati huna watoto. Ulisema huna mtoto and we all know you have a kid.
Yeah? Ah, mtoto. Mtoto.
So do you think Kenyans tulielewa venye tunataka ama?
Niko na mtoto by the way. Niko na mtu but sina bibi. Una get?
Uko na mtu lakini una bibi.
Eh, una get?
Yeah, there are people who are asking, kwani Lynn, unajua siku hizi, hey, hadi juzi mlivaa red pamoja.
Wapi?
Si mkienda hii show ya?
Oh, mimi na Lini, ya?
Wewe na Lynn. So uko na mtoto lakini una acha kuni confuse.
Tulienda. Sina mtoto. Niko na, yeah. So nataka nikuwe na familia. Nataka nikuwe na familia.
But I think yenye imebaki ni harusi. Si uko na Lynn?
Huh?
Si uko na Lynn?
But sasa niko na wife.
Bado.
Exactly. That's what I meant in Tanzania. I said sina wife, which is true. Na sina mtoto. As in, if you go watch the entire interview kwa context, nilikuwa naongea juu ya life yangu turning 40. I don't have a house, a proper house. Yenye nikienda, daddy, daddy, na kuna wife, kuna watoi, una get? That's what I meant. But sasa wakaitwist, of course, my bloggers. Wakaitwist, sasa wakasema nilikuwa nasema, but I'm denying, yeah.
You deny.
But what I meant was turning 40, I think it's time now I need to walk into a house with a wife. Bibi, mtu nimeoa.
Okay. Na tuite house, inaitwa house nini?
Housewarming.
House warming, house tour. Unaona Bahati anatu challenge.
Je, ame invite? Ni yake?
Bado anasema sini yake.
Oh, so nani, Ringtone anachoma.
Kwani you thought?
Oh.
Hey, unachoma.
Nachoma.
Achana na Ringtone. Ringtone achana na yeye.
Oh, si Ringtone ni nani? Madenge, Alex. Alex ndo anachoma. But ni sawa. So that's what I meant. But my challenge is to comedians to come out. Nimechoka kwa kila kitu Eric Omondi. Kila kitu Eric Omondi, hata wewe unaweza choka. Wani challenge. Hakuna comedian ana challenge kwa hii nchi. Hakuna. Hakuna. Unajua huwezi kuwa ati mimi niko huko tao na namba 2 wako Rongai. Una get? So na mimi ni fan wao. And they are funnier than me. Mimi nasema kwa hii mic yako. They're actually funnier than me. Una get? How come they are not challenging themselves to try? Kwa nini hawaendi Uganda? Una get?
Yeah.
So wajisukume tu. That's my message to comedians, yeah?
Na to artists, nimeona leo umepost ukasema, ukapost kuna Omah Lay ako na ngoma na Justin Bieber, ukasema wasanii wetu they don't have actually even a collab with Zuchu.
Niliona kwa Nairobi Gossip. Hiyo kitu iliniuma. Hao watu wote ni watatu. Kuna Omah Lay, kuna wamepostiwa na Nairobi Gossip. Omah Lay, hao watatu wote wametoka Kenya hii December. Mwingine ako na huyu boy, this guy, the gay guy, huyu mkubwa America.
Gani? Gani?
Lil Nas.
Oh.
Lil Nas, mwingine ako na Justin Bieber. Wanaongea hivi vile naongea na wewe. Na juzi alikuwa hapa Mombasa na msanii wetu. Kwani wako hakufanya nini? Collab. So that just goes to prove my point, Eve, that hao watu wanakuja hapa juu kuna gold. Wanachimba hiyo gold, wanabeba, wanaenda wanapea Justin Bieber, wanafanya collab. So tufunge gates kidogo. Tuchimbe our own gold, tukue kama hao. Omah Lay ako na dojo huko kwao, ni ngoma zake zinacheza, so ako na do.
Yeah.
So hiyo pia iliniuma kidogo, that's why niliamsha hiyo kitu tena. But 75% is passing, as I told you guys, before the end of this year.
Yeah, and I've seen some artists supporting you na pia watu kwa industry. Niliona Daddy Owen, I had an interview with him, akasema it's a good idea. DJ Mo pia.
All artists are supporting me. Wale wenye wanisupport ni wivu tu. Akina BN anakaa kwake anajiuliza, Eric ni comedian. Mi ni musician. Where was I? Unajua mtu ukiona mtu anafanya kitu ni wewe ufanye, ufanye.
Yeah.
Itakuuma. So wananisupport ni vile tu hawana shida na message, wako na shida na messenger. But haiwezi affect message. So ni wivu tu, watu wananisupport. Asante DJ Mo, Moji Short Baba, Daddy Owen. Asanteni sana kwa kuni support, kwa kusupport 75.
Okay. Tupatane Uganda, lakini Uganda upige jokes mpya.
Jokes mpya, ndafanya jokes mpya na nitazipost. Asante.
Usituaibishe. Anyway, guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na Eric Omondi, the president of Comedy Africa. And in case you're watching this video and you haven't subscribed to my YouTube channel, subscribe. We meet in the next video.